J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Na kama unavyoona hapa Benjamin Mkapa, hapa ni geti D, mashabiki ni wengi sana wakisubiria mageti au malango kuanza kufunguliwa kwa ajili sasa ya kuanza kuingia ndani kwa kuitazama burudani kwenye kilele cha wiki ya mwananchi au maarufu kama Yanga Day. Na hivi ndivyo ambavyo utaratibu wameuweka, na unaona kabisa watu wachache wachache sana wakianza kuruhusiwa kuingia wakiskani kadi zao. Na jeshi la polisi linatengeneza utaratibu huu kwa sababu kuweza kuimarisha sasa usalama vile ambavyo wanalinda raia pamoja na mali zao. Kwa hiyo utaratibu ambao umewekwa ndio kama hivyo ambavyo unavyoona mpaka kufikia hivi sasa mageti tayari yameanza kufunguliwa na mashabiki wadau wa Young Africans wameanza kuingia ndani. Tupige nao story baadhi ya wachache ili tuweze kupata maoni yao kuhusu hiki ambacho kinachoendelea hapa Benjamin William Mkapa mapema sana asubuhi ya leo. Na hapa ni baadhi ya watu ambao nitakuwa nazungumza nao moja kwa moja kutokea Benjamin Mkapa. Kama uko mbali basi unaweza kusogea karibu na una tiketi yako, tunakufahamisha kwamba tayari mageti yameanza kufunguliwa. Yes, mwananchi vipi?
Wanaambie kama kawa.
Shwari. Majina ni nani? Geukia kamera hivi.
Naitwa Steven.
Unaitwa Steven nani?
Steven. Freddy.
Yes, geukia kamera.
Ambie Morogoro.
Unatokea wapi? Morogoro.
Eh.
Kipi kimekuhamasisha kuwahi mapema sana Mwananchi Day?
Ah, leo si unajua siku yetu. Tumekuja kuenjoy.
Umekuja kuenjoy sio?
Ya. Leo ni siku yetu.
Unategemea kuona nini leo?
Ah, nategemea kuona furaha kama tulivyokuja hivi, watu mbalimbali wamekuja hapa, watu kutoka mikoa mbalimbali, tumekuja kuangalia timu yetu.
Yes, mpaka sasa mmepewa taratibu gani?
Au taratibu ndo kama hivi, tunasubiri tuingie ndani twende tukaangalie timu yetu.
Okay.
Eh.
Sawa sawa. Mambo vipi?
Sawa fresh, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Kama kawaida.
Ni nani mzee?
Mimi naitwa Jumaa, watu wengine wanapendelea kuniita J Hans.
J Hans. Bwana naona umeandika Boyeli bwana.
Boyeli hapo unajua tena huku tunawakilisha.
Boyeli, kwa nini Boyeli?
Boyeli yule ni tembo, tembo wa mpira. Kwa hiyo kaja kuwafundisha watu wale magoigoi ambao hawajui mpira kwamba Yanga ndio timu kubwa.
Mna imani naye kubwa sana msimu huu.
Yaani sisi tuna imani na kila mchezaji ambaye kasajiliwa pale. Engineer sisi tunajua kwamba habahatishi. Alafu kama unavyoona Jibosti huyu. Huyu ni tajiri mpya. Na sisi usajili wa engineer, yaani yule habahatishi. Sisi sio kama wale, maana mtu akinanili kidogo mangungu. Kwa hiyo sisi hatuna watu wa mangungu boy, sijui mangungu boy.
Sawa sawa, unategemea kuona nini leo kwa wachezaji wapya ambao mmewasajili?
Yaani mimi ninachotegemea ni furaha na burudani ya kutosha. Na uzuri wake ina maana mimi nimewaamini wachezaji, nimemwamini engineer kwamba hafanyagi makosa. Na mtu ambaye nimekuja kumwangalia sana leo ni Boyeli wa kwanza. Na kufuata nani Velcosti, nani wanamuita Pacome Zouzoua pamoja na Celestine Ekwa.
Sawa sawa. Bwana mimi nikushukuru sana. Naona utaratibu tayari kuingia ndani uko fresh.
Basi shukrani. Shukrani.
Bwana vipi Pacome?
Fresh kama kawa.
Shwari.
Unyama.
Mbona vibe kubwa sana?
Ah, si unajua wananchi hatuna dogo.
Bwana hamna dogo nyewe.
Hatuna dogo kama wetu, tushamlamba mara 5 mfululizo. Hakuna kipya duniani. Sasa hivi sisi ni kuenjoy tu maisha.
Unatarajia nini leo?
Sisi tuna enjoy tu. Hatuna makubwa, sisi tuna enjoy tu.
Sasa hii ni Mwananchi yako ya ngapi? Kilele cha wiki ya Mwananchi unakuja.
Ya tatu.
Ya tatu. Nini ambacho kama kumbukumbu kwako katika hizo za nyuma zilizokuja?
Ya leo ina vibe sana, sio kama zote. Kwanza shughuli imeanzia nje huku.
Bwana
Umeona kule?
Vibe inahamia ndani.
Vibe ishaanzia nje. Sasa tukiingia ndani huko tunakumaliza sasa.
mpaka kufikia saa ngapi unadhani mtakuwa mshajaza uwanja huko?
Saa 8 uwanja ushajaa huo.
Saa 8.
Uwanja saa 8 ushajaa, mageti yanafungwa haya utaona.
Walisema mwezi kujaza nyewe.
Uwanja unajaa sasa.
Bwana
Tiketi ishaisha zote, hakuna tiketi iliyobaki.
Kwa hiyo sisi tumewazoea, ina maana wale ni wazee wa kujaza makopo ya Mo Energy mtaani, sisi tunajaza vikombe ndani.
Kombe ndani.
najeuri sana wananchi.
Tunajua kwa sababu tunajiaminisha na timu yetu iko vizuri.
Nawaambia nini watu ambao wako nyumbani mpaka sasa hivi?
Tunawaambia watu wa nyumbani kwamba leo ni siku ya sikukuu, yani ni siku ya sikukuu kwa wananchi wote, watu wa Yanga, leo ni siku ya kuenjoy.
Kwa mimi niwashukuru sana bwana.
Basi shukrani sana.
Yes, hao ni wananchi tunaona wakiwa na furaha kubwa sana, lakini kikubwa kila mmoja akiwa anategemea kuona kile ambacho anakitarajia kama kitaweza ku happen siku hii ya leo. Tunaendelea kupiga nao story ili tuweze kufahamu nini ambacho anakizungumza. Sogea hivi kidogo tuweze kupiga story na mama. Habari?
Salama.
Shwari.
Shwari.
Ni nani unaitwa?
Naitwa Shamili Mkwachu kutoka Bunju.
Kutoka wapi? Ah, umetoka Bunju tu hapa.
Bunju ndio.
Unatarajia nini leo?
Natarajia ushindi tu leo. Lazima tumpige polisi.
Bandari hawa.
Polisi Bandari lazima wafe leo.
Sawa sawa.
Sawa.
Jana walikuwa wanaleta mikwala sana, wasema wanakuja kuharibu sherehe ya wananchi.
Ah, sio kweli. Sio kweli, hawezi kuharibu. Kufa lazima wafe tu.
Leo unaona goli ngapi leo?
Leo kama goli tatu tu lazima ziwepo.
Nani na nani wanaingia kambani?
Yaani Kakome, Azizi, Kakome, Mzize
Na nani mwingine goli la tatu?
na Mudathir haya.
Na Mudathir.
Ndio na Mudathir.
Unawaambia nini ambao wako nyumbani mpaka sasa hivi?
Nawaambia wasitoke kwenye TV waangalie Yanga Day.
Na wale wenye tiketi wanaochelewa?
Wenye tiketi naomba wawai, wafanye haraka, muda ndo huu. Wawai.
Sawa, wai bwana kuangalia burudani.
Haya, asante.
Yes, hivi ndivyo ambavyo hali ilivyo kutoka hapa Benjamin William Mkapa. Na mashabiki unasikia vile ambavyo wamekuwa na morali kubwa sana siku ya leo. Bwana, hii nakushikia, hii usishike. Nataka unitajie wachezaji watatu wa Young Africa.
Na kwa sasa Aziz Ki hayupo. Wapi sijawajua baba. Kwani tumewajua.
Aziz Ki yupo.
Aziz Ki hayupo. Kuna Mzize, Clemence Mzize, Ibrahim Bacca na Pacome. Umeelewa? Clemence Mzize, Ibrahim Bacca na Pacome.
Celestine ya kwa mama.
Yes, hao ni wananchi ambao unaona kabisa morali imekuwa kubwa sana siku hii ya leo kuelekea mwananchi, siku ya mwananchi. Na hivi tunakuletea update zote. Subscribe YouTube channel yetu ile namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Twenzetu.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.